Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online, na leo hii niko na Zawadi, mshabiki kindakindaki wa Real Madrid. Atatuambia jinsi gani ambavyo anaiona Real Madrid mwaka huu na Barcelona mwaka huu. Habari gani Zawadi?
Safi safi sana, mzima mzima.
Mzima mzima, unaendeleaje kaka?
Mimi namshukuru Mungu, niko safi, niko fresh kabisa.
Mechi ya jana kabisa tuliona Real Madrid ilipiga 4-1. Wewe kama wewe, mechi ya jana unaweza izungumziaje zaidi sana?
Ya mechi ya jana ilikuwa nzuri kiupande wetu kwa sababu tumeonyesha kwamba si ni wabingwa na si ni wakubwa wa ligi ya Hispania ya La Liga, si ni wakubwa kabisa, na ndio maana mechi ya jana tumeucheza vizuri na kocha wetu amepanga kikosi vizuri.
Ndio? Ndio? Ndio.
Yeah,
Na nyinyi ile tatizo, kwa sababu last week mlilose, mlipigwa moja, ilikuwa tatizo ya wachezaji, kwa sababu nilionaga kama ule Dogo Vinicius alikuwa na corona, wachezaji wengi walikuwa na corona.
yeah.
Ilikuwa tatizo ya wale wachezaji wakubwa wakubwa walikuwa wamo au vipi? Kwa sababu nyinyi mnategemea wachezaji kama wanne tu, na wale kama wachezaji hawapo mnapigwa. Tatizo ni nini zaidi sana? Wale wengine ambao wenyewe wanabaki, yani hawajui kucheza zile michezo ambayo wenyewe wanacheza wenzao au vipi?
No, Madrid si hatutegemeake joueur. Unaona, Madrid si tunacheza mchezo kama ulivyo. Unaona ile mechi tuliopoteza, tumepoteza lakini tumecheza vizuri, wachezaji wote wamecheza vizuri.
Ndio. Ndio.
Yaani sisi tunacheza mpira. Unaona?
Ndio.
Alafu kwa kucheza mpira, unajua mpira kuna matokeo tatu.
Ndio.
Una lose, una win, una draw. Unaona? Sasa hatukubahatika kupata goli, lakini mchezo ulikuwa mchezo mzuri na tumecheza vizuri na kocha amepanga kikosi vizuri.
Ndio.
Sababu wazoere, cha kwanza ulichosema wazoere hawakukuwa, kwa mfano Vinicius alikuwa yupo, unaona, lakini wamecheza mchezo mzuri.
Ndio. Ndio.
Benzema alikuwa pale, alicheza mchezo mzuri, unaona. Kulikuwa Modric alicheza mchezo mzuri, Kroos alicheza mchezo mzuri.
Na
Unaona, yaani Madrid sisi tuko vizuri sana, tuko vizuri.
Na
Unaona Militao alivyokuwa wanapangana na Alaba pale, wanajipanga vizuri, wanacheza vizuri, wanagawa mpira vizuri,
Na what?
lakini kitu tulichokosa tu ni goli ya na yote ni matokeo
Aha, na hii mechi ya jana mlifunga goli 4 kweli, sikatai, 4-1.
ya.
Na pia ile mechi kabisa unaweza izungumziaje zaidi sana mechi ya jana? Wewe mshabiki kindakindaki wa Real Madrid.
Ile mechi, yani ile mechi mimi nilianza tu kuona nikasema hii mechi tunapiga.
Kwa nini?
Sababu gani? Mchezo wetu ulikuwa unawazidi, tulikuwa tunawazidi mchezo
Ndio.
na wajore wetu. Uliona kama Benzema alivyokuwa anatafuta mpira katikati,
Ndio.
mitaa ya pili, uliona alivyokuwa anafika hadi katikati, anakuja anachukua mpira, anagawa mpira, utazeni ni wa katikati, kwa sababu Madrid tunacheza mpira mzuri, wazee wetu wanacheza mpira vizuri sana, na kocha huu kocha wa sasa anapanga wazuri vizuri sana. Yani Madrid si hatuna kocha, yani tukifunga tunafunga na tukilose tutalose, lakini tutacheza mpira mzuri.
Okay. Kuhusiana na mpira wa jana sasa, na jana kulicheza watani wenu Barcelona. Wewe kama wewe unaweza washauria Barcelona nini?
Yeah.
Waliluzi mechi, yani waliluzi, na sasa hivi msimu huu kabisa Barcelona watu wengi wanasema haiko vizuri kivile, haiko kwenye kiwango. Ni tatizo ya Messi kuondoka au vipi zaidi sana?
No, Barcelona mimi kama mi napenda mpira, right? Mi ni mpenzi wa mpira. Naweza nikasema Barcelona wanajitafuta bado wanajitafuta. Unaona, kwa sababu wazee wa Barcelona wengi wangaiki ni wageni wageni,
Ndio.
unaona, kama Pedri hajazoea sana, hajazoea sana kucheza mpira sana ya timu kama Barcelona.
Ndio. Ndio.
Sasa Pedri au Ansu Fati au Dembele ameshazoea. Dembele ni mzuri mzuri na anacheza vizuri, Busquets ameshazoea, lakini kuna wajuere hawajakuwa bado na connection ya kucheza pamoja.
Kama
Lakini Barca watarudi.
watarudi.
Yaani unaweza
Watarudi, lazima watarudi kwa sababu huu mwaka unaona hata sisi Madrid, angalia mchezo wetu wa 2019 na 2019 2020, angalia tulivyokuwa, tulikuwa tuna struggle kwa sababu gani?
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Vinicius hakukuwa bado ameshazoea.
Mhm.
Kulikuwa mwingine nani, Vazquez, uliona Vazquez huyu uzoea anacheza nani huku, right left, no, right back, unaona hakukuwa bado anazoea, lakini hivi wameshazoea na wanazoeana na kocha anavyokuwa anawapanga vizuri na wanacheza vizuri na tunafunga mamechi, right?
Ndio, ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini Barcelona nayo hawajazoeana vizuri,
Mhm. Na pia naweza kumbusha tu kidogo Mr.
unaona.
Zawadi kuhusiana na mechi ya Chelsea, mlipigwa ile mechi kwa sababu yani bado mlikuwaga na wakina Ramos, akina Varane. Ilikuwaga tatizo gani hadi mpigwe ile mechi ya Chelsea?
Ile mechi yani ile mechi ni kati ya mechi ambayo nashangaaga ambavyo tulipigwaga, yani ni hatari kabisa.
Mm. Ndio.
Yaani sijuagi tatizo ilikuwaga wapi. Yaani naangaliaga ile mechi hadi hivi nasema tatizo ilikuwaga wapi tunapigwa gol, lakini ni matokeo tu, ni matokeo.
Mhm. Na pia unatabiria nini? Yani unaweza waambia mashabiki wenzako ambao wenyewe wanakuangalia kupitia KB TV Family, KB TV mtandao ambao tunasikilika popote pale.
Yaani
Unaweza waambia nini zaidi sana?
nawaambia washabiki wa Real Madrid hii mwaka wasiofu, hii mwaka ni mwaka wetu, huu mwaka.
Mhm. Kwa lali.
Lazima tunachukua Champions League, lazima tunachukua La Liga, lazima hivi siku ya tatu tunacheza na Barcelona, right?
Mhm. Mhm.
Tunafunga hii, tunafunga semi final ya Coupe d'Espagne hii tunafunga hii.
Mhm.
Yaani sisi tuko na mategemeo ya kuwini zote kwa sababu tunataka tutoe ile aibu ya kusema ya kwamba Madrid hawatawini tena kwa sababu Ronaldo hayupo, Madrid nini na nini.
Mhm.
Tunataka tufute hiyo aibu, tunataka tufute hiyo. Yaani mwaka huu washabiki wa Real Madrid, yani tutegemee ushindi tu.
Mhm. Ah. Asante sana Mr. Zawadi, na toa salamu kwa watu wawili ambao wapendao.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa kwako wewe kaka Benja, kwa sababu ni siku mingi sana tukiongea.
Ndio.
Salamu za pili ziende kwa nani, tupeleke kwa King Perex.
King Peresi. Asante sana, asante sana King Peresi, umepata salamu zako kupitia mtandao wetu wa Kaka Benja TV, na alikuwa Zawadi, alikuwa anazungumzia kuhusu mpira hapa kabisa.
Yeah.
Ni mpenzi wa mpira alivyosema kabisa, ni mpenzi wa mpira, na ilikuwa Kaka Benja TV online. Chao chao.
Yeah, asante sana, asante sana kwa kuwa na mimi siku ya leo.
Asante be. Mhm.
Nimefurahi sana na kuombea Mungu azidi kukubariki, uzidi kufika kimataifa zaidi.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Yeah.